Makosa yako ni kukaa na mtu ambaye ametudhalilisha na akatudharau na tumemsupport. Period.
Mlimfukuza akaunti yake.
Hii
Walimfukuza mpaka nani, mjane akashuka, then Evans, wageni wa Evans wote wakashuka juu walikuwa wanaogopea accounts.
Hivyo ndo vile tuna operate. Tukakimbia huko kwa Riri, Riri pia akazima comment na akaweka account private. Hivyo ndo vile iko. We are going to be operating like that. Ni mbio kila siku and we are not stopping. Hivyo anaitwa Kinyongi Undertaker.
Kinyongi Undertaker.
Na mkumbuke Undertaker ni mtu mwenye anatengeneza maiti na anabeba maiti saa ile watu wamekufa. Usisahau, kwa Kijaluo tunaita watu wa kutengeneza maiti otoyo.
Oh.
So kwa hivyo chagua jina yenye iko rahisi kwa mdomo yako.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Na mi sijui ni nini mbaya naye. I wish amuignore cause anakuja sana. Nilimsikia mahali leo ni nini ni sorry, nimejileta, sorry, ngoja nijitoe. Nimemsikia nini Place alikuwa pia akiongea vibaya.
Kabisa kabisa, gym ka gym kanyo. Anyo chako gym ayiech marach.
JJ Maembe kik utim ne JJ kama.
We?
Russell, 2 minutes, 2 minutes out.
Yaani Cindy ako serious analisha huyu mwanaume.
Naenda sijui na Cindy nakimbia kwa
Kwanza hii kulisha ya kupea mtu kwa mdomo, zile ushamba. Haishi. Guys, endelee kutap.
Over here?
No, that's fine.
The sun is hot.
Yeah, I'll go get another chair. Pia alienda.
White belt says either way.
Umesikia JB?
Yeah. Si ndio hiyo anasema 1000 hiyo ndio bili yake.
Oluoch sijui, sijasikia, maybe ni sijui JB.
More than 5 million. Anyway, ehe. Ati Oluoch alienda.
Nimesikia hivyo watu wakisema hivyo.
Slim mambo. Kupendwa raha mambo. Oluoch
Mama Lydia ako huko.
How far mali yako na mali Mama Lydia yako?
Aje?
Ya Mama Lydia ilikuwa karangu by the way. Grace, fungua roho tuambie wewe unaonaje?
Ya hii ya Mama Lydia.
Mama Lydia ilikuwa jaba. Kumbuka alitry na sister yake ikakataa.
Kwani nilibadilisha kila kitu kwa mwili yangu,
We?
Ya Mama Lydia ilikuwa jaba.
nibadilisha vitu mob. Nimewekewa joint mpya, naanza kuwekewa
JB. Tutakoma.
Bread for me
Tutakoma.
Yeye ndiye alimtafuta.
tea.
ongezwa kila kitu hapa.
Tea.
Aki TikTok yenyewe lazima watu wakuwe very careful na yao.
Tea there,
Most of my meds,
Alafu huyo alikuwaga amezoea
Great.
most of my meds are
nini?
It says, meals.
Michango ya Google.
Hmm?
dawa.
It's in there, Father. Give us this day our daily bread.
Alikuwa amezoea michango.
Give us this day our daily bread. It's saying grace.
Oluoch amepata license ya kufanya Washington.
Give us this day our daily bread.
Naongezwa dawa zote.
In the Our Father.
Oh, Washington ni mahali huyu wako ama?
Ayaya.
Naona hata Okaro huko.
Don't into the mouth. I'm being given medication to.
Okaro ndiye mwingine desperado guy.
Evil things.
Sasa wote watamfuata huko. Do you know that?
Nani huyo?
Si Oluoch amepata license ya kufanya kazi huko
Hapa mahali nani Big Daddy hapo?
Washington, eh, Seattle.
Anamfuata nyuma, si ndio?
Si hata Mama Lydia ametoka hosi huko.
Anamfuata.
Okay,
Anaishi mbali, how far from mahali anakaa?
Haishi huko, alikuwa ameenda kumuona hosi. Si yeye anaishi bado Florida? Si wote bado wako huko, ali fly all along kumuona.
Oh my God.
It's like 5 hours flight.
Oh my God, hauko serious.
How do you eat? I just
JB, hawa hawawezi kumwachilia Bigi, yaani hata vituko vyote wako naye tu, aibu yote.
in form of
Ah, Big Daddy toka live.
Hii nayo hii lazima kutatokea mchango najua.
Hapa kuna mchango ina prepare hiyo ona.
Lakini
Mbona uingie live ufanye hizi vitu? You just end the live. Haki Big Daddy ni dramatic. Guy.
yes, I'm pregnant. So ulinipea mimba, unauliza kama niko na pregnancy, bloody fool wewe.
Nakwambia Okara akimwona pale anasikia tu eh? I wish I was with this guy.
Unaweza mguu zangu.
Mboka inatafutwa na kila njia JB.
Nilipitia jana kama nimetoka live nikapata wanaongea story ya nini. Daisy yangu anataka mchango ya kuhama 5000.
Lakini nayo Mama Lydia alikuwa hosi.
Chekesha, wacha nicheke hapo. Nilimwambiaga hizi nyang'au zinashindaga zikinini. Ile kazi anafanyanga juu alisema yeye anani mimi nakulaga taksi yake, ile kazi anafanyanga
Daisy.
I'm not going for surgery.
kwani anakubali mimi nilipwe nikaepoa yeye akose pesa.
The way you did something yesterday and it's really fucking.
Niliwaambia au watu wa wana project.
Unaona hapo kwa matako, matako hapo.
Hey, kwanza kuna mwingine anangoja udaku yake.
Kuna sindano imeweza kudungwa kwa wanatuliza, unaona kama watapima kutibu nayo.
Huyo sitapeana hint. Nitawamwagia hapa kama nimepata kila kitu hapa.
That thing imeniacha mkundu side moja paralyzed.
These bitter souls mnaona hapa.
Oof, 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 oof. It's fucking painful.
Guys, there is nobody who is coming at me mwenye ako na her life together.
Painful. Hata saizi hakuna kitu nilidunga ya kutuliza uchungu.
Hakuna. Hakuna.
Walichukua tu kashindano kakachomoa pale kwa mgongo. Shh.
Hakuna. Hebu angalia mtu yeyote, watu kama kina Daisy.
Unasikia kitu ikivutwa.
So Daisy ukimuuliza nilifanyanga nini atakwambia.
Mguu zinakuwa dysfunctional. Yaani unasikia ni kama mguu hazifanyi kazi. Imeniacha huku uf uf uf.
Anachanga. Na si na mbona basi mnaniambia nifanye kazi kama nyinyi mnafanya na hamna do?
Imeniacha kama nilikuwa nimekasirika na huyu msee.
Chekesha. Mnawishi kuwekwe. Eh? Oh my goodness. Hata nasikia ile pesa ya mchango. Niliambiwanga na Elon alikopaga 50,000 atume nyumbani school fees ya mtoto wake ushago.
Can tears on. That's what I call it.
Mtoto ako high school.
That thing is fucking.
Alikopanga 50,000 na hakuwairudisha.
Hmm?
Alikuwa amekataa kurudisha.
Eh, hiyo.
Geoffrey alikuwa very broke hiyo time.
Tumeandika hapo chini. Hiyo lambo, huo unafinywa hapa, check it. Right here, behind your back.
Mm?
Close to your eyes. Wakishachukua ile mashine wameweka pale, alafu jamaa
Nakwambia Abigail. Sarafina umetoa wapi hiyo udaku?
nika yani
Debi hujaenda mchango leo ya Joyfrey. Anataka 3 million amalize hao.
Ako live.
si kama mguu zangu.
I know
Eh, alikuwa afungue like one hour ago. I think ameshaingia. Hebu muangalie. Anataka 3 million amalize nyumba.
Yeah, ako hapa na 239.
coyote in the mountain. They still got a coyote on the HD2 station.
Yu jenga ama ni mchezo tu. Hmm?
Era sijui. I think I'm disappointed.
What?
Ainya daddy.
Polisi, angalia hapo chini. Mwisho. Magemu mnaniambia sipati watu. Sasa kama hii sisapotiwi, sasa utapata aje game?
Hey,
Ati ningekuwa serious.
siaite kina Okaro, Okari.
Mm. Aita kina ukali.
Nashukuru manze, thank you.
Hi please.
Bye.
Mchezo tu.
Ngoja nisikie kwa story. Sasa kama watu wanisapoti nifanyaje?
Mi na support kenye nani anasema Sarafina
Sarafina anasema aje? Sijaona.
ajikute akichangia mtu hii TikTok. Pia mimi nasema the same. Kama Miss Kara alitufanyia hivyo JB, nijipate.
Imagine mtu anakuja kudanganya kuna kansa.
Nijipate.
Hata wacha hii TikTok, hii platform yangu hakuna mchango itawahi itendeka hapa. Hiyo ndio hivyo ndio Miss Kara ali affect everything. Najua hii platform watu wamekuwa wakikuja wanasaidika, but never never.
Mimi nijipate.
Kila mtu apambane na haki yake bana.
JB kaa ngumu. JB kaa ngumu.
Ha?
Watu wanaharibia watu. Hii platform si ya kunini, si ya kutumia watu kuibiwa.
Ah, kuja hapa anajifanya very very innocent.
Kuna the moment moderators, this is an order from you to me, from me to you. The moment mtu amepanda juu, mi upandisha mtu yeyote ameanza, hata akianza mtoto drop. Yeah. In fact, mtu yeyote mwenye atakuwa anapanda hapa akileta shida yake anablokiwa, hata si kudropiwa tu.
Kai.
Mi sitaki maneno eh?
Sasa JB, kila mtu anakublame juu ya Miss Kara, ulifanya mchango na ulikuwa tu unamsaidia na hasemi anything, haezi kuja kuclear jina yako aseme nilidanganya.
Maji. Mimi mwenyewe kwanza, wacha
Ah,
Nikola anirudishie pesa yangu kasia yeye, juu najua lazima anakuwaga hapa akiangalia.
si of course. Labda hata alibadilisha main account aka jina. Mi ya Miss Kara ndio ilinishtua kabisa.
I block
Miss Kara.
Ya kwanza ilikuwa Winnie,
hata ya miska ya nani
JB, ya kwanza ilikuwa Winnie, ya pili ikakuwa Miss Kara, saa hii ya tatu usikubali chochote.
never again.
2 o'clock.
Anakuwaga hapa Enzi.
Na hizo mtu ni powder alikuwa anapaka uso kukuja kutu fool.
Akina venye Jback nataka unichangie niende kutafuta kaburi ya babangu.
Ebu mblock huyu, mblock.
Pia unataka kwenda kutafuta kaburi la baba.
Acha tukublock, hatutaki hiyo maneno.
Huko niliacha huko Makueni jamani.
Yeah, I'm gonna make you a smoothie.
Yeah.
Ha?
Smoothie coffee.
Miskara, please angalia hapa ile date nilikuchangia mimi nitumie pesa yangu back. Please. Usitake nitumane utafutwe. Nataka pesa yangu, naitwa Winfrida. Angalia hapo utume pesa back. Angalia date ulituibia.
Hiyo alitufanyia vibaya, alafu akaniblock WhatsApp, imagine.
Alikublock, hata mimi anaweza ni block. But mimi nitakutafuta.
Nilimtext anitumie pesa yangu akaniblock. Na venye hata nani, unaona hiyo siku ya mchango the main one nani ali
Lakini ujue Miskara alikuwa ameplani kunini, alikuwa ameplani kutoka. Unajua kwa nini alisema 6 months? Ama alikuwa na plan kutoka Kenya? Someone said that. Atoke kwa nini kwa social media kabisa.
Maybe. Unaona hiyo siku yenye alikuwa na main mchango JB alinitext, alishinda akinitext akiniambia hebu jaribu kupigia Meru Pretty on my behalf, amechelewa kufungua live.
Yeah.
Kasia na anajua anakuja kutuibia.
Nimeona joke hiyo.
Grace, uliambiwa hivyo?
Hmm?
Yeah.
Eh, si alikuwa alafu saa hii ameniblock juu nilimuitisha do.
Akakwambia hivyo, ati alikwambiaje?
Alikuwa anashinda kuniambia eti niambie Meru Pretty anini afungue live, sijui time imefika ya mchango.
Mambo be. Yes, aliambia mpaka Glado. Glado alinicall. No. Ni Glado alinicall, alicall Glado akamwambia please. Alimwambia nani amekataa kufungua live. Alikuwa na panic.
Ampigie. Mara mimi alinitumia message akaniambia the same thing. To please call Meru Pretty for me, mwambie afungue nini live, hajakuja live.
Yeah.
Grace, I just want to let you know, I watered them again. There's a little bit of water in the bottom.
Yule dema alikuwa ameplan tu kunini. Miss Kara ni positive, sio? I even doubt alikuwa na hiyo cancer to begin with. Hiyo 2020 yenye wanasema alikuwa nayo, I doubt. Na hiyo story imenini kabisa yani. Eh? Diana atusaidie, lakini Diana ni vile amekuwa distracted na Rachel, anataka kudeal na yeye. Lakini Diana si anaweza tetemesha. Yaani huyo mjane original legitimate mjane hana nini? Hana amani kwa hii TikTok. Juu tu ya Diana. Diana anampeleka kweli kweli. Next time ukichoose wars, choose wisely. Choose the person you can handle. Choose mtu mwenye unaweza handle. Ilikuwa ni Geoffrey kweli ametoka hapa. Nimemwona akichungulia, nimeona hii account kwake. Backup yake. Level 9 ametoka hapa. Imagine umekaa Ulaya unaambia watu wakuchangie ujenge. Wow. The audacity. Ile amekuwa disappointed. Miss Kara aliharibia watu, so hii ni tangazo. Anyone mwenye anakuja hapa anataka kuongea kitu tu hivi inaenda kama mchango, unadropiwa na unablokiwa. Not only being blocked but even being blocked. Cause we Kisha ama ende holiday, si ametoka holiday. Hey G. Yeah, it's too much. People are taking advantage of others. Now wanna spoil for legit cases. Eh.
Kila mtu guys, tap on your screen.
Enyewe Di amenini, Di ameangaisha huyu mwanamke mpaka
Nilipa, so akisema nataka kukuwa busy na mimi niko like amenikunyia mitishamba ndiye anidinye mzuri, unaget? So nikasema
nani alisikiza Black Cinderella leo? Mulimsikia Black Cinderella?
Mi nilimsikia leo.
Ya Gracie. Alikuwa anasumbua watu hivi wamtafute. Aki nani alimsikia? Ama alikuwa mabangi?
Cinderella. Labda alikuwa amevuta kitu.
Eh?
Akisema ako na ball.
We listen with faith. But akiongea maneno ya nini ya SEX.
Yeah. Eh.
We ni kama vita. Kwanza ile ati mpaka akaenda hosi usiku saa 8. Kwani hizo ni nini watu wanafanyanga? Guy. Lakini nasikiaga kuna watu wanakuwaga na pepo ya ngono na maybe ni hiyo.
Yeah.
'Cause hii hata si guy.
Mpe yeye ni.
Eh? Hata historia ya Yahoo Yahoo alikuwa anaongelelea. Yahoo Yahoo ni nini? Ni cyber nini? Ni kuiba tu, ni wizi.
That's okay.
Yeah, ako obsessed, ako addicted, si obsessed, ako addicted na SEX. Nasikia hiyo kitu inaweza ikikushika unaweza ikata mwiko ukikosa kunini.
Sasa aje simame hivi. Wa
Ya kukashifu because ameona uki
Lady Jacqueline anakuaga. Eh?
Wewe tuko.
Haki King Master.
Ukweli na wauliza.
Fanya vibaya ati haingefanyika hivyo. Where were you when Rachel Otuoma alipandisha watu kutusi bwanangu na watoto wangu? Ulicondemn?
Sahii mtu yeyote ana host nani account inatargetiwa Rachel.
Kuonesha tena mwingine mwenye alikuchamba.
Fanya vibaya ati haingefanyika hivyo. Where were you when Rachel Otuoma alipandisha watu kutusi bwanangu na watoto wangu? Ulicondemn? Those of you wenye mna condemn platform ya TikTok drama ati watu wake wenye wamekaa kwa hii platform eti ni wabaya, hawangefanyia hizo vitu zenye eti Otuoma ati vijana akifanya ati wanafanya hivyo ati sijui mala Black Cinderella alifanya vibaya nini nini.
Hapo sasa Diana.
Where were you when Githaiga alikuwa anatusi watoto wangu? Ulimcondemn? Did you condemn?
Okay.
LJ sijamuona tangu nione Tiffy jana akiwa na 23,000
Akiwapandisha Mungodesa mpaka watoto wangu na bwanangu.
nini.
Mlikuwa
No, I got a question. Can I have the mic? TikTok drama. Can I have the mic?
Yaani leo pia Magda alifuata nani? Diana huko kwa nini TikTok drama.
Na situkanani na nisidropiwe. Okay? So, mimi I have a question.
Ala,
Nyinyi mlikuwa mnaingililia Menace kwa nini? Like Menace hajaitukana Diana, hajaingililia hii vita. Menace akakuwa bullied for just being there. Kuna watu wenye wa
hii nayo sikujua.
Asante, shukisha.
Ashashukishwa. I think Magda is going through an episode, eh?
Not the
Magda, unaongea kitu yenye hujui hata
Magda ni kama ana go through something, some episode of, you know,
ya Menes akibully Diana akiongea vibaya and Rachel was there.
however.
Can you imagine?
Unajua tuache kujipendekeza.
Ako Diana snake kabisa.
Let us stop, tuache kujipendekeza. If you want to jipendekeza kwa Menace, go there. Enda ukae na Menace kule ujipendekeze kule. Stop it. Kwani mnadhani Diana hana watu wa kusimama na yeye?
Anampiga vita.
Gosh.
Issue ya Menes tuliongea na ikaisha, na Menes akaomba msamaha na tukasameheana.
Mpaka Menes akakuja ku apologize. Alikuja ku apologize kwa nini? Kwa sababu alikuwa
Inamtuma kwa nani Queen of the South. I think anatumwa na Ati kwa sababu hiyo uchil kwa Ati sahi avuruge jundi apeleke traction huko. I don't know. Si unajua lazima kukuwe na kadrama mtu akienda kukuwa na event.
Akakutumia virusi mshenzi alijua pepo chafu, hamna akili.
I think that is what's happening.
Wengine mkapewa sura mbaya, hata mwezi simama mbele ya kamera na bado mnataka ati Diana apologize.
Eyore hai.
Ana apologize nini? Diana, enda nalo nalo, ukitaka mganga nitume muone, hata hamna adabu.
Hai nayo ilinipita. Nilipita.
Tulikuwa tumenyamaza, saizi ni weekend, hatuko makazi. Kwanza wewe mwenye uliniita witch juu nilikuwa hapa juu, wewe ndio ule witch mkubwa sana, na ndio maana Mungu akakunyima maisha, akakutumia virusi, utakunywa hizo tembe hadi mwisho wa dunia.
Tap tap guys.
Akili ndio hauna, na hiyo kichwa yako kubwa.
TD, naweza drop pandishe Mercedes, kuna kitu.
Haezi basi haezi panda. Wewe anasemanga tu anapanda, she can't.
Elisha mambo. Uliponanga, ulitokaga usi.
Ati sasa watu wana analyze ati Diana ako toxic. Hawa hata sijakuwa hata toxic bado. Bado sijakuwa toxic. Nitakuwa toxic mpaka mtataka tu hata msiingie hata kwa TikTok bado. I have not even started. Bado.
One thing I know, mtu akikukosea ukianza kuretaliate mpaka we mwenyewe utosheke.
Sijaanza bado, nitaleta
Uko poa, that is nice Elisha. Mpaka utosheke, hakuna cha wacha. Mpaka we mwenyewe usikie you like you're tired responding. Hivyo tu. But huwezi pimia mtu mali hasira yake inafaa kuishia.
kila kitu. Ati mnakuja kusema ati tunafaa kuspare mama ya Otuoma. Ni mimi mnafaa kuniongelesha? Nani alianza kuleta story ya mabwana na makaburi kwa TikTok? Mumemuongelesha kwanza? Ha? Mumemuongelesha? Mimi sio mama ya mtu, watoto wangu hawana mama, si ndio? Watoto wangu waanikwe, watoto wangu wadogo, lakini mwenye mnamwonea huruma ni mama ya Otuoma. Watoto wangu naye wasihurumiwe. Mnapiga mpaka makofi, mnapigia Githaiga makofi kuanika watoto wangu. My friend, mimi I don't have time for Githaiga. The person I'm going for is Rachel Otuoma. The person I'm going for is Rachel Otuoma and Rachel Otuoma's family. Naendea mama yake, naendea ndugu zake, madada zake, naendea mama ya Otuoma, naendea Otuoma himself, madada za Otuoma na kila kitu. Anything that has ever, kitu chochote yenye iko na uhusiano na Rachel Otuoma ndio naendea. Juu yeye pia ameendea watu wangu. Na nimempea ruhusa aendee familia yangu. Nimesikia watu wa nini? Watu wa Mbotela ati wamesema ati wataendea familia yangu. Oh, you can go and finish the whole family. Mi sijali, kwani watu wa familia yangu ni nani? Familia yangu ni watoto wangu wako hapa. Kujia mtu achukue hapa. Hapo hapo Kenya. Fyeka hiyo familia yote, nimechoka nayo. Watu wa Mbotela, endeni mchukue hiyo family yote mkamalize. Niambie mapema juu nataka kama ni kupanga matanga ipangwe haraka haraka, juu si hatufanyangi mchango.
Kai.
Uende mumalize kila mtu kwa ground haraka haraka, sina haja.
Hiki Diana.
Nataka wazikwe haraka haraka. Nasema mtaendea familia ya nani? Mi my family and my children wako hapa. My children are here in America. Kama mnakujia familia yangu America, hiyo ndio ningesikia ati niko worried.
Tuende wafyekara.
Ati mnaniambia mtaendea
Alisema akunywe dawa kweli.
ati your siblings in Kenya.
Ati
Alisema akunywe dawa.
Diana aliamua kunywa dawa
Nangojea ameamka asubuhi akata.
Mtamuona. Eh, kabisa huyu akunywe dawa kabisa.
kabisa roho hii.
Enda mufyeke hiyo familia yote bwana. Endeni haraka. Know who you are dealing with. Mimi Diana Rose.
Ati ufyeke bora mniambie mapema juu mchango itahitajika gai.
Ati mnanishtua, ati mnaendea familia. Do you people know me kweli? Mnanijua kweli ama mnanisikia tu kwa mtandao? Ati mnasema niko toxic. Guys, hamjaona toxicity. Sawa. Bado. Na hii haitaisha. Haitaisha. Nitachamba Rachel mpaka ile siku yenye niko kwa nursing home, niko 90 years na meno zangu zote zimeanguka. Nitachamba Rachel mpaka ile siku yenye niko kwa hospice. Niko kwa hospice, nimebaki na dakika 20 nikufe. Nitawaambia ngojeni kwanza. Nataka kuchamba Rachel. Niko 90 years kwa hospice, kwa kitanda, kwa nursing home. Ndangoja, nawaambia ngojeni kwanza before unidunge hiyo lorazepam, ngoja kidogo nichambe. Hata kama kuna watu wenye wanakufa pali watu wanaendanga wakikufa, tukikutana huko nitaendelea kumchamba
Guys, tuendelee kutap please.
hivyo, because she started a war with me na sikuwa nimemkosea. I did nothing. Sikuwa nimefanyia Rachel Otuoma chochote, sikufanyia Rachel chochote, none. So wacheni kujifanya ati we kwenda huko, niende wapi? Mimi niko na accounts zangu, bado sijaingia Twitter. Mahali tunamalizia Twitter, Then nitapumzika. Nitapeleka Rachel everywhere that I need to take her. Everywhere. Na mtu asiwadanganye. Ati unasema ati ninahitaji apology ya nini? What apology? What for? You think me I care about apologies? Mimi Diana Rose. Ala. Wenye wanataka kukufa kwa hii vita wakufe tu. Kama vitu zenye nitasema zitakuuma, kufa. If that is what was meant for to happen, you will ukufe tu. Hakuna shida. Kwa nini kesho? Si kifo hata sisi tutakufa. Hata wale wenye matakataka mabwana zetu si walikufa? Si matakataka bwana zetu si walikufa? Ama? Yes. And I am very idle. I'm an idle mind. You've not seen idle. Mutaona idle. Idle. Mimi nimeenda mpaka Mbotela nikapiga mapicha za nani? Manguo zao kwa kamba. I'm that idle, imagine.
Enye nini supporters wa D ni machizi.
Niko idle. Natumana mpaka kwa I'm very idle.
Wanauliza watalia saa ngapi, wataenda kulia wapi?
Yes. I am idle. I am petty.
Like they are ready to go and report.
I'm going to be everything that you don't want. Because maybe I'm not on TikTok to love anyone or like anyone or to be loved by anyone. Kama mkupata love makwenu ati mnakuja kupendwa na watu kwa TikTok. Mimi Diana.
That was funny.
And the reason why now is when I'm beginning to know why Rachel alianza kuleta kelele, because she was protecting Miss Kara. Miss Kara aliiba pesa hapa. Na wakati wa matanga Otuoma ndio nimegundua sahi Miss Kara alikuwa ako ameishi pale kwa Rachel. Kwa hivyo hii wizi yenye Miss Kara alitufanyia hapa, Rachel was very aware of it and she was protecting a thief mwenye ametuibia milioni.
Team bipolar. Hakuna kukunywa madawa. Ni worse than Google, I tell you.
Ile siku ya mchango alikuwa anawaambia amechangisha 1.3, Miss Kara alichangisha 1.6 million kwa hii platform on Saturday, kwa platform ya Meru Pretty. Hata transactions za Miss Kara ukiangalia kuna pesa inatoka kwa Miss Kara ikienda kwa Rachel Otuoma. And I called Miss Kara nikamwambia, "Miss Kara, you need to come and bring your statement yako."
Gani diversion, Robai. That one I agree.
Miss Kara yuko hapa kwa TikTok sahi.
Diversion. Now they succeeded.
Muulize, Miss Kara alipigiwa na CID.
Unajua hivyo? Wali succeed. Wali succeed. Because no one is talking about Miss Kara anymore.
Sasa amego missing. The only trending story now is Diana Rose and Rachel Otuoma.
Hakuna mtu mwenye anamwongelelea. Yeah.
But the real issue was the thief. Unaona? The real issue ilikuwa ni mwizi mwenye ameiba hapa 1.6, and hii kelele yote imeletwa because inafunika. Ilikuwa imeletwa na Rachel to cover up Miss Kara.
That is very true.
That is what is happening on this platform. And I've told you, wenye wanaingililia ingilieni, lakini hamjui. Sasa mumeichange eti, oh, kwani ukichangia mtu mnataka kumcontrol. What the fuck are you talking about? Kwani tumechanga hapa mara ngapi? Watu wangapi tumewachangia hapa?
By the way. Alafu hatukuwa close na Rachel.
Watu wangapi tumewachangia hapa?
So unashangaa una control aje mtu mwenye uko close na yeye.
Tumechangia so many people here. Nancy, hebu toeni huyo Nancy hapa kwa guest kwanza, atoke, mshukishe.
Zoe, Zoe Williams, did you request?
Nimekomentia mtu hapo chini. Nimekomentia mtu hapo chini, si wewe.
Unaona? So issue ya Miss Kara kukuwa held accountable imegeuka ika change mpaka tumefikia watoto wa Diana Rose
Glow Queen ndiye hata nashangaa kwa nini tunafaa kuungana tutafute venye tutamtafuta.
just to cover up mwizi.
Simu yake ina go through. Kupatikana anaweza patikana. Ni recording lakini hii live nilimiss.
And I knew why she picked on me, because she knew
Akikuja kuattack Diana Rose, watu tena, that is why she was saying it.
Anafaa atafutwe kwa ground.
Alisema TikTok yote imekuchukia, umechukiwa na TikTok. The same same wording yenye cartels wanatumianga hapa.
Yeah.
Wenye wanaelewa what I'm saying, you know very well. The same same wordings zenye watu wenye wanaibianga hapa mapesa wanatumianga. TikTok yote inakuchukia, hakuna mtu anakupenda. Kapunye. Those words ndiye alikuwa anatumia because Rachel knew akikuja kuniattack the whole TikTok itamback, akuwe mboka, apate gifts na story ya Miss Kara ishe na ifunikwe hivyo.
That is very true, yeah.
That is what is happening.
Hakujua it will go this far.
This whole issue was a whole diversion. But shock on her, it did not go the way she planned it.
Yeah, that is true.
She knew akinikujia atapata support ya the whole TikTok na magifts zitarudi huko kwake
Guys, tap tap. Alafu nitolee watu wangu zero please.
na itakuwa ni matusi for maybe one week, bas apate gifts zake na ziishe hivyo.
Kama mko na coins mtumie.
That is what she was doing. That is why she was talking about my dead husband and talking about Mboka. Hapa TikTok nita zoom.
TikTok is about coins.
Sisi wote tuko Mboka. This had nothing to do with zooming at all. Zero. It had nothing to do with zooming.
Did you read my comments? I haven't seen it, fashionista. Ile ule mzito ndio master plan.
Alafu unaona watu hapa wanakuja hapa kusema ati oh, usiguze, usiguze, usiguze Otuoma.
Uli mzito ni nani, Glow Queen?
Usiguze, usiguze Otuoma.
Nani huyo?
Kwani Otuoma ndiye ako special na mimi bwanangu hayuko special?
No permission I. Sijaona comment yako.
Kila mtu ako hapa sasa mna react ati oh, it is too much, it should not have been like that.
Ah, Okaro. Read my comment.
Diana Rose is too much, Diana Rose ako too much, hafai kufanya hivyo.
Fashionista, ebu comment again. I don't see the comment.
Ati watu wa Mbotela wamejitokeza mara sijui ati ni respect the dead.
Okaro maybe.
Kwani Rachel peke yake ndio bwanake ndio alikufa legitimate, na sisi wenyewe tulizika mti. Yeye ndiye alizika bwana, mi nilizika mawe.
Nani huyu? Ebu ngoja kidogo. Let me call you out. Anaitwa Ririnoni. Ririnoni, you are always here. You are not typing, you are not doing anything.
Unaweka chuki kwa issue that was so open.
You're always here, and I know you are a very, very close friend of Miss Kara. I know you're here to collect information, to know what people are talking about so that you can take to her. I knew you siku ya mchango, you were among the people wenye nilidhani mlisupport ile mlisupport juu mlisikia kesi, but nilikuja kurealize like mlikuwa mnajuana even before.
Guys, tap tap. Mmesahau munitapii tena, mnasikiza tu.
Yeah, I'm talking to you really.
Magda, unaweza chukua mic.
You are always here. You don't comment, you don't say anything. Ririnoni, what do you know about Nani? About Miss Kara? Coach hi, Coach Georgina Mambo.
Hi Dee, hi everyone.
What do you know about Nani?
And the reason why now is when I'm beginning to know why Rachel alianza kuleta kelele, because she was protecting Miss Kara.
Are you part of the cartel, Ama? Because I thought you were just a random person, but you are the one ulikuwa siku ile aliingia live, wewe ndio ulikuwa unamsaidia kuverify fake documents.
Miss Kara aliiba pesa na wakati wa matanga ya Otuoma ndio nimegundua sahi Miss Kara alikuwa ako ameishi pale kwa Rachel.
You are the one who was helping her to verify fake documents. And every day nikiwa live utaka hapa chini, unataka, it's as if you never used to come to my live.
Kwa hivyo hii wizi yenye Miss Kara alitufanyia hapa, Rachel was very aware of and she was protecting a thief mwenye ametuibia milioni.
It's as if you want to know what we are talking about the case ya Miss Kara.
Ile siku ya mchango alikuwa anawaambia amechangisha 1.3, Miss Kara alichangisha 1.6
Imagine Mikebesi alikuwa yeye ndiye alikuwa among the people wenye walikuwa na verify.
on Saturday kwa platform ya Meru Pretty.
Imagine the other day ako hapa labda hizi panda cause maybe hakuwa na, si amesha disappear. Kwani unafikiria atakaa hapa?
Hata transactions za Miss Kara ukiangalia kuna pesa inatoka kwa Miss Kara ikienda kwa
Amedisappear, ashaenda. Kila siku namuona na nashikwa na hasira because I know siwezi mvuta juu najua hizi panda. Unajua ukiambia mtu ukweli haizi kubali. Anakujaga anapo hapa chini,
and I called Miss Kara nikamwambia, "Miss Kara, you need to come and bring your statement yako."
anakuja ananyemelea anapo hapa chini. Hiyo siku alikuja, alikuwa zile za oh, kesi ya huyu msichana imenitouch sana.
Miss Kara yuko hapa kwa TikTok sasa. Muulize, Miss Kara alipigiwa na CID.
Oh, let me send, I'm sending 5000, then nasindikiza sijui na pesa ngapi, then sijui hivyo. I think she gave that day she gave kama si 10,000 ni 15,000.
Sasa amego missing. The only trending story now is Diana Rose and Rachel Otuoma.
But most of the time when you want to look innocent, who is this Tracy?
But the real issue was the thief.
Hi Tracy.
Unaona? The real issue ilikuwa ni mwizi mwenye ameiba hapa 1.6 and
Ameshatoroka. Amjui Riri. Asha disappear, hata naweza waletea akaunti yake hapa muone na mapicha zake. Eh? There is something she knows about Miss Kara story. 'Cause hata Miss Kara wakati aliingia live, she's the only one mwenye aliingia pale juu ati ana verify. Na remember alikuwa na verify fake document. Remember that. Anajitaga tajiri. Like I told you, matajiri hawajitangazagi. Mnasikia? Sioni venye tajiri ana nini anahusika na michango ya mabeste tena. See, I thought you were supposed to give that cash alone. Anaitwa Riri. Kwa nini umetoroka kabla ni nini? Yes, nimeona ni mcall out leo. By the way, mimi muona kila siku. Na ile kitu najua anakujaga kufanya hapa ni ku take notes. She comes here to take notes. Hakuna kitu ingine anakujiaga. Mpaka nimesimamisha nini kabla ishe. Ah. Poleni. Poleni, poleni, ilikuwa TikTok wiki hii. Juu hiyo nini hiyo live nili sikuwa.
and
Ngoja.
the reason why lakini hamjui. Sasa mumeichange ati oh, kwani ukichangia mtu mnataka kumcontrol. What the fuck are you talking about? Kwani tumechanga hapa mara ngapi?
Ngoja nitampata tu hapa, nitawaletea by the way nini hata akaunti yake.
Watu wangapi tumewachangia hapa?
Riri, tunaweza anza kampeni mpaka utujibu maswali, utuambie mahali Miss Kara ako na how much you got from that mchango.
Watu wangapi tumewachangia hapa?
'Cause there is something fishy about the way you behave. You are always here.
Tumechangia so many people here.
You don't even say hi. Michango zikiendelea ungekuja hapa lazima hata ungenisalimia.
Nancy, hebu toeni huyo Nancy hapa kwa guest kwanza, atoke, mshukishe.
Game ya Queen Frida. Frida
Mshukishe
Nimekomentia mtu hapo
Queen, eh?
haraka.
chini.
Ilikuwaje mamake Milanoi?
Nimekomentia mtu hapo chini, si wewe.
Sijui ilikuwaje, sikuiona. Acha tumalize video kwanza. 'Cause kama mimi nilimiss.
Unaona? So issue ya Miss Kara kukuwa held accountable imegeuka ikachange mpaka tumefikia watoto wa Diana Rose just to cover up mwizi.
Guys, continue tap tapping kindly. Na mtoto zero, especially my guest.
And I knew why she picked on me, because she knew akikuja kuattack Diana Rose watu tena, that is why she was saying it. Alisema TikTok yote imekuchukia, umechukiwa na TikTok. The same same wording yenye cartels wanatumianga hapa. Wenye wanaelewa what I'm saying, you know very well. The same same wordings zenye watu wenye wanaibianga hapa mapesa wanatumianga. TikTok yote inakuchukia, hakuna mtu anakupenda. Kapunye. Those words ndiye alikuwa anatumia because Rachel knew akikuja kuniattack the whole TikTok itamback, akuwe mboka, apate gifts na story ya Miss Kara ishe na ifunikwe hivyo. That is what is happening.
Allah, imagine. JB Akode, yeah.
This whole issue was a whole diversion. But shock on her, it did not go the way she planned it.
Hey, nimechoka.
She knew akinikujia atapata support ya the whole TikTok na magifts zitarudi huko kwake na itakuwa ni matusi for maybe one week, bas apate gifts zake na ziishe hivyo.
Yeah.
That is what she was doing. That is why she was talking about my dead husband and talking about Mboka.
Yeah, that is very.
Hapa TikTok nita zoom. Sisi wote tuko Mboka. This had nothing to do with zooming at all. Zero.
They changed the narrative.
Hi Ruth.
It had nothing to do with zooming. Alafu unaona watu hapa wanakuja hapa kusema ati oh, usiguze, usiguze, usiguze Otuoma. Usiguze, usiguze Otuoma. Kwani Otuoma ndiye ako special na mimi bwanangu hayuko special? Kila mtu ako hapa sasa mna react ati oh, it is too much, it should not have been like that. Diana Rose is too much, Diana Rose ako too much, hafai kufanya hivyo. Ati watu wa Mbotela wamejitokeza mara sijui ati ni respect the dead. Kwani Rachel peke yake ndio bwanake ndio alikufa legitimate, na sisi wenyewe tulizika mti. Yeye ndiye alizika bwana, mi nilizika mawe. Mnaweka chuki kwa issue that was so open. Acha ni mute.
Yeah, that is very true.
We.
For those who don't know how this started,
Guys, tutap tap. Mumesahau mnitapii tena, mnasikiza tu.
that is very true.
Magda, unaweza chukua mic ama Princess.
Magda tena. Magda amefietuka. Magda ameza dawa mama. Ni kama unakunywa Magda alituambia akikunywa pombe huwa amezi dawa. Na nikaa nakunywa pombe kila siku. Making her asikunywe dawa. Inafanya asikunywe dawa. Kuna hii relationship ya kina Hannah Benta. Haki msiniambie mmepanda hapa juu kumute niongee peke yangu. Kuna hii relationship ya Hannah Benta.
Niko na swali by the way kuhusu hiyo relationship ya Anabenda. Si huu msichana jana walikuwa nao huko kwa club ndio alichukua huyo Samir kwa eh, are they throuples or inaitangwa aje siku hizi?
Kwa air. Ati?
Unaona huyu mwanamke alikuwa na nani na Anabenta
Ehe.
jana wenye walikuwa kwa club na Samir.
Ehe. Ehe.
Apparently nasikia huu dem ndiye alichukuanga nani Samir kwa airport venye alikuwa akikam, right?
Ni yeye alimchukua kwa airport na wamekisile kisi ya ukweli. Wacha hii ya iliona nani wakikiss Hannah Benta na huyo dem.
Mhm.
Haiko inakaa ile ilikaa more like a,
Maybe wako throuple relationship. Unajua kwanza huko America ni common sana.
really?
Yeah.
Aki Samir. Samir na vile ni mshamba. Sio mwanaume atarudi.
Kwanza washamba ndio wabaya sana, wataka kutry kila kitu. Mm. Juu wao ndo washamba. 'Cause what is going on? Like literally what is going on? Mm. Niliwaona huko walikuwa wameenda Kisii wote watatu. Wamepiga mapicha pamoja. So what is it?
Yeah.
What is going on? We, hapa TikTok utashangaa.
Atakuja kuanika. Unajua alianika mpaka ule nani Nancy, yule alikuwaga wife wake. Sili alimwanika pia kinyonga. Pia alimwanika. So yeye akimalizana na wewe anakudhalilisha na bado wanawake wako hapo. Hii chai ya mademu ilikuwa very boring. I think ni juu ni chai ya watoto. Huyu anaitwaga nani? Huyu anaitwa
Siara Big Daddy alitusimama hivyo na bado wakarudiana.
kwanza alimtusigi vibaya.
But Trisha, people kissed yesterday. Who? Who kissed? Amefanya tabia mbaya. So do you know Guys, huyu Jenny alinipea zinaitwaje? Grapes.
Ni nini iliingiaga between Trisha na Hannah Benta, walikosanianga nini kweli?
Do I even know them? Mujurus. Kwanza anabenda anakaa tule tudemu tunatoa kutaka kusonga mbele haraka haraka. By all means necessary.
Pia Trisha ni wale pia matiti imeonekana na hakuwa anajua. Hakuwa anajua. Oh my God. We?
Aya.
JB, mambo, habari zenu leo tangu jana?
Sasa Fatma mambo.
Kwani mnaona matiti?
Poa.
Niambie.
Oh, hii ngojeni niwapatie
Poa. Kuchill tu, nashinda shinda bizi. Sasa nishajibwaga hapo kwa kitanda nasubiri usingizi.
Kwetu kuna nyumba za matope alafu niende kuchangia Geoffrey.
Hata hiyo wallahi hapo
Wewe? Eh?
Geoffrey ana mchango.
Geoffrey ako na mchango, ako na stress kweli kweli. Enyewe hii mwaka watu wana nini? Huyu naye amepata pia, ameonyesha matiti bila kujua. Lakini Kimilio anakuwaga rada.
Nani?
JB, sijui ni nani aliweka picha yako na nani na Diana alikuwa anawatukana. Sijui anaitwa nani?
We ni mgeni, hebu funga mdomo.
Sorry?
Oh, that is another dog. We ni mgeni, ni dog inatafuta relevance.
Okay.
He's going through a lot. Ukiona watu kama hao, pray, pray for them. Pray for them. Na nani?
Hmm? Miss Kara ndo amehepa.
Ah, Miss Kara nafa, unajua I feel like we are so lenient on her. Tungeenda na ile moto kama si nani kudisrupt, kama si Rachel kudisrupt, tungeenda na ile moto tulikuwa nayo, tungemsmoke out of that house.
Lakini JB
Imagine.
Lakini hata tukimuhara hiyo pesa itarudi kweli ama kujichokesha JB?
Anachukuliwa anapelekwa mpaka police station.
Hmm?
Because she's not
Ngala venye wajibu.
Si anabebwa juujuu mpaka kwa police station. Maaskari wasipate kazi ya kumwendea. Yule ni mwizi bana.
Yes. Yeah.
Na watu wako hapo standby wa kuandika ma statement na nini.
Yeah. Na wenye walichangisha au wengine wenye wamechangisha wao pia wamejua wameibiwa ama bado wanamsupport? Kwa baada ya sisi
Nani wenye hakuna mchango ile ya 1 million 1.1.6.
kuna siku kuna mchango
Unajua hiyo mwezi ametoka na zaidi ya 2 million hapa one month.
wamemwachia ama pia yeah. Na nasikia kumbe alianza kuchangisha kitambo tangu Facebook.
Kianza zile za hapa mambo kwa mwezi kama mara mbili yule mwanamke amekuwaga akichangisha mpaka Facebook pia unaona
Robai, sijasema tuna muharas, nimesema wajua kuna vile unaweza sema tunampeleka mbio pesa itoke, lakini mtu kama yule pesa atarudisha kweli, sitakuwa nkujichokesha. Nimesema hivyo, sijasema ni haraka.
ikiwezekana na viboko ataandikwe kidogo, ikiwezekana ataandikwa anyoroshwe kidogo, mob justice.
Ama kweli, yani kila mtu
Msipige twende tumtafute, si mtafute guys, tafuteni yeye, hatuwezi kosa watu wa kuandikisha statement.
JB, Jback, sikudanganyi, nimeamini kila shetani na mbuyu wake. Mimi venye huwa sichangi huku TikTok, yani nikaingiwa paka na imani eh?
Mpaka ukanunua mchele kutuma all the way.
Nakwambia nikanunua mchele
Kama hakuna pishori huko kwenu.
juzi basi, manake nilimwambia mamangu, mamangu ananiambia hiyo mchele nitoka wapi? Namwambia kulikuwa kuna mwanamke
Mi kwanza ningekuwa nayo kwa nyumba ningemwaga. Aki alini alifanya.
nafikiri hata nimeweza kumwambia mamangu ni mrongo, ni mrongo, manake nilimwambia tu twamsapoti mwanamke ni mgonjwa ako na kansa. Mamangu akasema Mungu awabariki, mumefanya jambo zuri. Yani naona mpaka aibu
Bas. Ehe. Hey.
naona aibu kumwambia mama yule mtu ulikuwa ni mrongo.
Yeah. Kwanza siku ingine akasema amebakisha 6 months akufe. Mimi huyo mbio mpaka kwa bwanangu. Imagine huyu msichana amebakisha 6 months akufe. Oh my God, I'm sorry.
Mtakoma.
Imagine.
Utakoma wewe nawe kupatia mzee presha za TikTok tu, unawazibu wewe.
Hey. Yeah. Jamani.
Aki
Ulivyomwambia akasema nini?
Kamwambia anaenda kuku. Amebakisha na kumbe tumekoniwa. Haifu watoto.
Naona aibu juzi, basi ni juzi
Nakwambia kurudi tena kwake kumwambia ni kutukoa, nilikuwa na aibu.
mimi pia imebidi nimempigia mamangu simu.
Nilikuwa na aibu.
Mimi juzi nampigia mamangu simu, nimemwanzia mbali, si ni Ramadhani. Naambia ma, ule mchele uko bado ama uliisha nikuongeze mwingine?
Yeah.
Nataka mchele bado uko nao, naenda nao pole pole. Nataka kumwambia mama
Mchele yako.
nataka
Imagine.
namwambia
siku hizi hata mchele hauzi, aliacha kuuza mpaka mchele juu aliibia watu na akatosheka.
Nilimwambia 6 months ile pesa ni enough.
amejaa, atauza mchele, pengine ako holiday
By the way, mwanamke amejipanga.
Aki na venye Fatuma hiyo siku ulijituma, aki pole.
huko. Akia Mungu na mimi siwajawahi kufanya kitu kama hiyo. It
Mtu alikuwa
Ulitaka hiyo
was my first time.
anakuja anachukua 10 kgs. Watu walijitolea.
huyo mwanamke amefanya mpaka watu wamekosa morali ya kukuja hapa. Mmeona binti kiziwi hapa amechoka akili. Niliongea na yeye akaniambia yeye amechoka na TikTok. Sasa the thing ina demoralize mtu.
Hey, hey. Miskara, hey.
Unakuja unahurumia mtu. Imagine that girl gave 20,000 that night.
Maskini.
Saa hizo vitu zake hata hawezi uza, anauzia nani? Mwizi.
Na mimi ndio huyo, anytime unataka kuuza, nilikuwa nisha sacrifice niache kupeana therapy, tuuze mchele ya miskari.
Mchele
Nikamwambia anytime you want to sell any a sale, just come anytime you feel like.
na ni mjeuri manake nakumbuka ni mjeuri manake nakumbuka, wakumbuka nilikutext nikakwambia vipi huyu mwenye mchele, wakumbuka?
Yes.
Ukasema nitakujulia, sababu sistangu alinitext akaniambia huyu mtu wako ni mjeuri, sijekawa ni con. Kuna venye alimjibu yuapigiwa hashiki.
By the way, hata ulisema ulikupeana hiyo evidence.
Yes, by the way nitaichukua ni screenshot. Sistangu akanambia huyo ela si con, mbona hashiki simu? Alafu baadaye wanijibu kiujeuri. Nakwambia nikamtumia mpaka voice.
Yeah.
Nikamwambia ni mgonjwa huwa yuenda kimo, akienda kimo hana sauti ya kuongea.
Yeah.
Ai, ah, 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 ah. Sitoi tena Glow Queen.
Unaona? Na unaona venye amekuja juzi na fake documents, nywele yake ilikuwa sawa, uso ilikuwa imeng'aa.
It was my first and last.
Yes. Alafu hiyo day sasa, wacha niwaambie, hiyo day hiyo hiyo day ya mchango.
Aya, Agi, soma comment ya Agi. Agi pia sistangu aliniambia alimjibu vibaya, sikutaka tu kukwambia AJB, sikutaka kukwambia, nikaona kama benki nikikwambia utasema huyu jina yeah.
Hapana, kuna mtu aliniambia Miss Kara ameshika do amekuwa stubborn. Kuna mtu aliniambia, lakini wewe ama ni nani?
Yeah, sistangu aliniambia.
It wasn't you, si wewe. Kuna mtu aliniambia ati anaongea na kiburi.
No, mimi sasa ndo nimesema.
Ilikuwa ni wewe ama?
Ni juzi nilikwambia sistangu alisema ni
Kuna mtu aliniambia alimjibu na madharau ama ni Glado, I can't remember.
basi mimi sistangu aliniambia ni mjeuri huyu, pengine ni mrongo. Nikamwambia si mjeuri, huyu akienda kimo haezi kuongea sauti, amechoka. Kumbe yani mpaka yanifanya mimi naongea urongo.
Kimo ni nyinyi. Hakuna kimo alikuwa anaenda, alipona.
Hey,
Alipona 3 years ago.
hey.
Mwizi.
Kiburi ilimuingia. Hapana, hata hakuwa msik. Candid si yako hapa.
Ni
Candid ndiye
Mm?
miujiza.
alituambia alikuwa
Usikia hata mtoto wao mwenye alikuwa bubu aliongea siku dadangu alifika kwao. Ni miujiza.
uongo. Uongo.
Hukusikia ati dadangu na dereva wangu alifika kwao, bubu wao akaanza kuongea.
Kwani familia ya kutumia nini ugonjwa kwa kiti?
Miujiza.
Eh?
Haki ya Mungu Miskara. Alafu it's very bad. Sababu gani?
Eh.
Sababu yeye ni mrongo, alafu anatudanganya kama hivyo mtu wa kando, kama hivyo sistangu aliniuliza, nikaanza kumtetea, kumbe ni urongo. Nikamwambia ule urongo aliosema kuwa akienda kimo it's very hard, huwa amechoka, na hiyo ndo nikamtetea nao kwa sistangu, kumbe ni urongo. Imagine.
Mimi Kemi alijaribigi kuniambia nikafikiria Kemi ni hater. Kemi aliniambiaga vizuri, Kemi told me, mimi babe sichangi. Nikamuuliza ni nini, akaniambia mimi nyinyi kama mnachanga, mimi bora sitoi pesa yangu. Nikamuuliza ni nini? Aki she was so straight. Ni venye tu hiyo time singesema venye alisema angekuwa enemy of progress.
By the way,
Aliniambia sisemi Miskara ni mgonjwa, yule msichana ni mgonjwa, kama ni mgonjwa hana kansa, ako na ugonjwa ingine, lakini kansa hana. Nikamuuliza basi ni kansa ndiye ako nayo? Akaniambia na kansa. Ai, mi nikaona hii hapana, because you know that moment you're like, nani anaweza jiekea ugonjwa ya kansa? Nani? So
ugonjwa wa kansa.
aka you know me, I have no medical knowledge.
Lakini JB nikukumbushe vizuri.
I was like,
JB nikukumbushe kitu. Huyu Candid Diana hiyo siku ya mchango kama akumbuka, alikuja siku ya mchango hapa. Ukawa unamwambia apande, akakataa. JB ulimwambia, akaanza kuandika pale, akasema, sikiza, nakumbuka venye aliandika akasema I can't sijui for my reputation, aliniharibia jina.
Akakataa.
JB ukamdata juu kwa juu. Okay, kano usiongee hiyo hapa.
Nikamwambia amebakisha
Exactly that. JB aliniambia that is in the past.
I was like,
Hivyo ndivyo JB aliniambia.
Yeah.
Nikatoa mkia yangu, nikaweka miwani chini, nikasema wacha kiumane.
lakini ukatupea go ahead, lakini ulitupea go ahead Candid.
By the way, si unaona nakumbuka, si unaona nakumbuka.
When I said she's unwell, saying somebody is unwell does not mean somebody has cancer.
Yes.
Somebody can have other things, but not cancer.
Yeah.
Understand?
Nakumbuka vizuri, yeah.
And the fact that JB knew the history.
Sema pia uko indinayo.
JB, I already gave you guys the history, but you still went ahead. Sa hiyo Candidana ni
Tukubali tu tumetiwa dole.
Kwanza Candid, mimi wacha nikwambie Candid, nilisema uko na roho ngumu ya kutosamehe because I was like, huyu msichana amebakisha miezi 6 hata kama
Niko na hiyo roho, niko na hiyo roho mimi pia. Mimi nikijua mtu amenikosea, I don't forgive.
ni kwa nini nimeona wangapi? Nimeona wangapi? JB,
For real.
Mean, yes, I'm like that, JB.
JB,
I'm like that. That's why mi si rahisi kukasirika, cause nikiamua nimekasirika, kuna mahali ndani yangu huwa nikisikia sikia huo uchungu.
Mi Fatma niko na category ya watu sisameangi mpaka
no, JB.
Mimi niko hivyo. Mimi it's very difficult kukasirika.
kuna wale I will never forget till I die.
No, let me explain.
It doesn't matter how they apologize.
Let me explain something, JB. Let me explain. It's not that I don't forgive. You hear about once bitten, twice shy. I was bitten three times, not once, three times.
Yeah.
Because the first time was that one where Aga Khan mara uko kwingine, you've lied to me. Sending pictures. Na saa hiyo unajua hasira ilikuwa kwa roho yangu ni nimeendesha Uber mpaka usiku overnight, napata accidents, nagonganisha gari nikilala, napika chapati, mwili umechoka.
Yeah.
Nikianza job mtu anakuja ananifanya naandika poster zenye ziko na uongo. Unaelewa? So if somebody in my university finds out something like that, ingekuwa kitu kama, hey, this one is using patients to con people money. So that one was a down my heart.
Ati uliwahi mtumia mpaka screenshot ya account. That is how open you are.
Exactly. So that is round one. Do you know what? I forgive. Because my mom ni pastor, aliniambia, "My child, forgive, do not block her kwa sababu unafundisha watu na ako mgonjwa, usimblock kwa sababu ni kama una block watu kutoka darasani." Do you know I did not block her because of my mother and my sister? Aya, nikamwacha. And then the second time ni hiyo wakati unasikianga nikisema White House. Hiyo nikagundua, he, hapa pia anadanganya kwa sababu watu wakituma madocuments ndio wapokee pesa kutoka huko White House in quotes, yeye akakataa kutuma, na nikimuuliza details akakatalia. Hapo ndio nikamblock everywhere, nikajua woi, alikuwa karibu anicheze round two. And then the third time that hurt me was The fact that anaenda anadanganya, unasikia vitu kina Malisafi wanasema ati oh, Diana anatumia picha za wagonjwa kuchukua nani pesa kutoka kwa wazungu.
Yeah. Yule ndiye alifanyanga nani ya kuchambe juu ya Nyamlori.
Yes, exactly. Ningekuwa nachukua pesa kwa wazungu, ningekuwa nakuja hapa kuomba. Kwanza nyinyi watu na nyinyi hizo pocket zenu zinawasha. Ninunulieni hizo michele, si hizo zake. Nataka brown rice, nataka beans, niweke kwa food bank.
At brown rice.
Yes, brown rice. I'm launching the first food bank for cancer care in Kisumu, 22nd.
Yeah.
Please, kama mnawashwa, mimi sitaki pesa zenu.
Yeah. So anyone,
Nataka tu muorder. If you can make this your CSR, if there is any of you in Kisumu, meet me there April 22nd. Unaelewa? But you see, now again, saying something like that, at taking people's picture, yet I see the way I suffer. Unajua jana nikapigiwa simu mtoto mmoja mwenye nilitembelea Christmas na my messengers. He died 2 days ago. Na nilikuwa nimesema kwa platform yangu, mtu alikuja hapo akaniambia, "Diana, please help me, let me come up." Nikasema, "I am not helping anybody. Leave me alone." And then napigiwa simu naambiwa Jaden amefariki. Unajua nilirudi nikasema, "You know what?
how old was the boy?
Jaden was 11. He had leukemia. Na tulifanyia hiyo program yangu 2023, niliita 30 Days of Christmas. Last year we changed it to Santa Visits. And it's just for my platform. I just connect people, donors and patients, and then wanakuja wanapeana do. Last year, can you imagine, there was like two donors, dollar bills, sijui na nani tena. So I had again to go into my account. So I feel the way I dig into my account and then somebody says nachukua pesa kwa wazungu. Unajua vile wazungu ni wachoyo.
Bas, mzungu bila reason haizi kupea 20.
Wazungu ni wachoyo. So sasa JB, those three times anakuja kuambia watu naibia na bado ananitafuta mpaka from my Kenyan line 2 months ago, mpaka tena na block huko kwingine. Those are the pains I was feeling when you guys are asking me, Diana, de, JB ametuma watu, watu wamenitafuta, nakuja and then sasa napata naulizwa maswali za Miss Kara, nikasema, "You know what?
Imagine.
Ah, ah, mimi sitaki, mimi sitaki."
I know, bye.
Na ukasema, "Ah, those ones are in the past."
Lakini wajua kitu
Nika
nakumbuka sana lakini kuna kitu ambao watu hawajui. Mzungu kama si bwanako, si boyfriend yako, ati ni rafiki peke yake, hakupi pesa. Mzungu si ile ati kuwa wewe ni rafiki yake basi ako na ninio ati kuwa saa zote atakupa pesa. Mwanzo mzungu kama ni rafiki, maybe ni birthday yako akununulie zawadi,
Thank you, Rosemary. Thank you.
Exactly.
Yeah.
lakini hawatoi pesa ati akupe sababu wewe ni rafiki.
Wachoyo sana.
Kama wewe si bibi yake ama girlfriend yake, hukuli pesa ya mzungu.
Yes.
Labda kuwe na party, kuwe na harusi, hapo akununulie zawadi, lakini ati atoe pesa yake shika, never. Hiyo watu hawaelewi, hawatoi.
Hawatoagi. Labda wakoni vile Elon aliniambianga alikon Netherlands 15,000 €15,000.
Yes, hawatoi, hawatoi.
Labda wakoni hivyo, but
Ati ile wewe ni rafiki yangu basi nitoe nikupe, kama venye tunafanya, ama unaenda mahali wewe ndo unasimamia kitu pengine unanunua. No, wewe kama si mke wake, kama si bibi yake, kama si girlfriend yake, pesa yake hakupi,
oh,
Yes,
by the way,
hakupi.
and that's why unajua culture yao, our African culture is a communalism culture, but the Caucasian and most Western culture are individualistic.
yeah.
So that is the difference. And that's why unapata hata kama wazazi wao wengi ni wazee, si wote, wazee wote, watoto wanawaacha hivyo. Utasikia watoto wanasema they should have taken care of their retirement and taken to take care of themselves. So it is not easy.
By the way, yeah.
So, but people assume that because these countries are Western, oh, if Africans come here, we just get all that money in basins and all that.
Yeah.
So Diana is really milking a lot of money for cancer patients. Really, really.
Yeah, kuna hivyo venye watu hufikiria mzungu unaendanga na kupatia tu pesa hivyo. Wazungu wanapendanga vitu very straight. Then maybe even getting a donor mzungu, you must be someone who is
Mtu anaweza kuona uko na rafiki mzungu akaona basi wewe unapatiwa pesa na huyo rafiki. No, hawatoi pesa yao. Alafu JB nikuulize, wajua sidhani kama wakumbuka ile siku tuchange, ile siku ndo tuseme kesho tunachanga, kulikuwa kuna mwanamke sijui wa US mwenye alikuwa anamwongelea Miss Kara vizuri sana. Yuko wapi huyo mwanamke?
Wamedisappear wote, wamedisappear. Mmoja ni nakumbuka walikuwa wawili, mmoja ni yule, kuna mwingine yule mwenye alinibaia rice alikuwa anaitwa nani?
Yes, kuna na yule mwenye ali insist akasema
Kuna mwenye alinibaia rice alikuwa big gift, sijui ni level 34.
Alikuwa anaitwa nani? Simuoni tena.
Simkumbuke.
Wameenda.
Simkumbuke, manake alipanda akasema, manake ulisema kesho mtafuteni, mpigieni akuja, akapanda akasema aki Mungu awabariki huyo mama juzi nilimsaidia mimi, nilimsaidia, lakini she needs help, she really needs help.
Yes.
Mbona yuko wapi jamani? Mbona ametupotelea swali?
Wewe Riri, kama uko hapa, najua nimekucall out ukatoroka. Wewe ndio unaenda kukua my next business, by the way. Wewe ndio unaenda kukua biashara yangu.
Si
Unaona vile Diana anapelekesha Rachel, hivyo ndivyo tunataka kwenda na wewe. Team Miskara wote wale walimchangia, team anti-cartels wote, Gesundheit. Team anti-cartel
ametupotelea jamani,
tunaenda kukupeleka Waka, thank you. Tunaenda kukupeleka mbio sana. Thank you Waka.
haki ya Mungu. Ah, jamani, hamjatufanyia vizuri, hamjatufanyia vizuri.
Mmeenda wapi sasa? Where have you gone? Mumeenda wapi? All of us.
JB.
Unajua mimi nilikuwa najiuliza. No, for real.
JB huwa wanifurahisha venye ukiulizia na sura kwa kamera uko serious, ati mumeenda wapi?
Wameenda wapi jamani? Unajua hao wasichana walikuwa hapa. Ngoja aki, wacha nikwambie. Unajua now I'm connecting the dots. Hao watu mpaka wakaofa kubaiana mchele. Eh? Mimi nikashindwa kwa nini Diana sana roho ya kusamea jamani, miezi 6.
Well,
Mimi huyo nimekimbia naambia Kali.
Na mimi niko hivyo pia.
Imagine this girl.
Mimi, JB huwa si rahisi mi kukasirika. Mi ukinichunguza napenda sana kucheka. Na mi ni mwepesi sana kusema pole nikijua nimekosea. I'm like, ah, okay, sorry. Unaona?
Mimi nitakuproud.
Lakini kuna penye mahali huwa nikisikia roho yangu imegusika.
Yeah.
Ai, damu yangu inakuwa cold kabisa na ndo nimekupiga X, na hata ukija na nini hati tuonge tena ama tusameheane hairudi, sababu nitakwambia ninakusamehe na mdomo ndani yangu bado nasikia uchungu na wewe ya kazi gani?
Kuna huyu mwingine after Winnie bado sikulani JB. Winnie alikujaga mpaka anatema damu, anasema anatoa damu kwa mdomo, kumbe sijui ni nini ketchup alikuwa anaweka kwa mdomo. Winnie wakati alikuja kushikwa akiulizwa, anaulizwa umepona kansa, anauliza kuna kansa yako ilikuwa imepotea. Na by the way kuna watu wenye wamezoea kucheza na kansa.
Winisi ni yule akaenda akatembelewa na nino Don akauma ulimi.
Alikuwa anauliza kuna kansa yenu imepotea, mnaniuliza juu ya kansa. Kai. Hii.
Ai, ah, ah. Hey, acha tu nicheke, maanake hata ukisema wasikia vibaya, pesa ndo imeenda hairudi. Kwa nini ujiekee fundo? Mwenyezi Mungu ataleta nyingine na nyingine na nyingine, lakini yeye sasa tutaona mwisho wake.
No, lakini Miskara hafai kwenda hivyo. Wakati.
Mtamtoa wapi? Maanake ameenda mute, hamujui kwake, namba akipigiwa hashiki. Haya, mtamtoa wapi?
And do you know, if you looked at the news, I read it today, I don't know if it's from yesterday. They said the mortality rate of cancer related are really going high in Kenya because they're not focusing on good education and good care. They're focusing on mining. So people without cancer are having cancer, as in it's a business.
Yeah.
And the people within the cancer care industry are not there for the cancer patients, they are there for their pockets. Literally, there's someone working at a certain organization, I won't say, who worked with my sister at her present workplace, and she was fired because she was caught stealing money. Money, she says this is for an event weekend, and she sent money and she uses it for her own personal things until siku moja akatumiwa watu wa finance kuattend hizo events zake mbili in one Saturday. They did not find any event. She was fired. Do you know what? Right now she's leading Kenya's top, I won't say one of the top cancer organizations. Whenever they send me anything, I don't even respond because it hurts me because I know how much they're getting. And she was in Geneva, Switzerland. I found her there. They were in one room, World Health Organization. And nikakasirika now I told WHO, you're sending money to cartels. You're sending money to government and people who are pocketing money and not helping patients.
Yeah. Oh my God.
And it's painful to see that. And they followed me outside. They told me, oh, zingine unangoja tu unatuambia sisi, ukisema hivyo tutapoteza pesa as a country. And I told them it's better to lose the money than it gets to the wrong pockets. You know? So it is the hospitals, it is some doctors, it is Some Kenyans who are lying to have cancer and all that. So the actual person with cancer. Yesterday, I posted a video with some screenshots in between. The young boy who passed away, Jaden, do you know that after visiting them a few days, she was admitted? December.
Yeah.
Mpaka hiyo juzi yako ametoka hospitali, he was bedridden. Do you know they did not have one, is it 1,800 shillings? 1,800 Kenya shillings. I could not believe it.
Oh yeah.
I sent it. But those are genuine cases. And then you guys, you only take care of the ones who are not genuine.
Yeah.
Oh man, it hurts.
Yeah.
And that's why, si eti nimekataa kusamea, but because I have had cancer and I deal with cancer patients every day and I can see a liar in the face, it hurts me so much when I see that happening.
Niwaletee, wacheni niwaonyeshe ni nani tunaongelelea. Ngojea Geoffrey. Huyu, this is Miss Kara's accomplice, guys. Huyu mwanamke huyu. Huyu tunataka kwanza kufanyia hii kitu yenye nani Diana anafanyia nani Rachel. Anyway, amali anaonekana anahangaishwa. Na kuna mwingine alikuwa level sijui 34. Yeye pia amedisappear tangu hii story ianze.
I feel nilikuwa.
Ngoja, anaitwa
Tuandike tujue mahali nani amejificha. Miss Kara.
account imewekwa private, my friend. Na ilikuwa open.
Yeah.
Yeah. Ashaiweka private.
Kwa hivyo alikuwa hapa.
Na si alikuwa hapa, ni kutoroka ametoroka.
Alikuwa hapa.
Vile tu nilianza kuongea hivi ameshaiweka private. Lakini naweza onyesha face.
We?
Hata nitampost. You know what? Me, I'll post you. Aya. Riri unijui, there is no way you are quiet on Miss Kara's issue. You people were the ones campaigning for her. Munapanda mpaka hapa kwangu. Tena kuna this a statement you used to say, sisi ni wale watu tumebarikiwa na pesa. That is more like a cover up. Like mtu asikususpect. Nani alikuuliza kama uko na pesa ama una? Na kama umebarikiwa na pesa, mbona mlituletea hapa nini Miss Kara kuja kuchangiwa 400,000? Cause mtu ako na pesa, hiyo si pesa kwake. That is 3,500 euros. You just give that cash. Yeah? Ngoja we nitakupost. Sikudanganyi. Kwanza hiyo kutoka bila kuexplain hiyo ni it's a sign of guilt. Ni huyu hapa, ni huyu. Huyu. Alikuja kusema yeye ni Sonko. Nitamweka. Tutakumarket proper. Mpaka mlete mseme mahali Miss Kara ako na useme ni document gani uko nayo ako na nini brain tumor. Cause hiyo ndio ilikuja kuiba hizi pesa za mwisho, brain tumor. Heidi, so tutawahangaisha proper. Yes, hakuna mtu ameona document ya brain tumor. Kwani 1.6 ilitoka aje nani Candid? Si ni juu ya brain tumor. Na mtu alikumbushe story, na mtu alikumbushe Grace yule mwenye wale watu walikuwa hapa kina Fatma.
Na hiyo kusema miezi 6, 6 months.
Nikumbusheni yule mtu alinibaia rice ni nani? Yule mwenye alinibaia rice, hata sikumbuki kama alitoa do hiyo siku, but alinunua rice.
By the way, yule mwanamke alikununulia rice
Alitoa do kweli? Alikuja kututhank, alishinda akituthank. What does he know?
akutoa. Alafu nakumbuka vizuri, kuna yule mwanamke alikununulia rice, ukamwambia hapa hatu pledge, wafaa ununue utume pesa. Akasema, akamwambia Miss Kara, mpatie, ananijua mimi huyu, si unajua na kutumia. Hawa naona wako kitu kimoja Swaiba.
Ah, wako pamoja. Kwa nini nimepoint out watu wawili? Yule mama, and they kept on thanking me. Yule mama na huyu Ririnoni. Hawa mama wawili. Riri alikuja hapa akisema ati sisi ni watu tuko na do na haturingi, hatusemi, something like that.
Yes.
You know, looking at that statement, naona ni kama ni Ilikuwa ile kutu prepare tujue like they are not part of it. Thank you.
Yeah.
Yeah, they are not part of it. Unajua that time it couldn't make sense. There is no way that statement was to make sense at that moment, but now it's making sense. This is the girl, this is the lady mwenye alipanda pale juu the day Miss Kara alikuja kupea an explanation ya hizo do. Thank you, Dee.
Hiyo live uliifuta JB?
Iko, lakini sasa kuanza kuitrace iko.
Ukiwa kwa umeboeka, hebu pitia pitia tu wajue makateli hawa.
Mmoja huyu Riri alikuwa pale juu na documents, unaona? Thank you, D.
Yeah.
Thank you. Alikuwa pale juu na documents, alikuwa amemtumia, that means anamtrust to some extent, na walikuwa wamekaa na yeye pale kwa box wawili, ati yeye ndiye ana verify documents. Thank you, D.
Thank you, Diana.
Wajua JB, wajua ni kitu gani nimekumbuka? Nakumbuka, wajua waizi huwa mtu si peke yake, huwa wako wawili, mmoja anakuja kama sababu. Nakumbuka kulikuwa kuna majirani walikuwa wamepangisha chini kwa nyanyangu, walikuwa sijui ni wa, ilikuwa sijui ni wa Meru, walikuwa kuna ule mchezo ati unaenda unaangalia unachagua, alafu wakifungua hivi ati umeshinda. Nakumbuka tulikuwa tukilipwa tuende tujifanye tumeshinda pesa, alafu mnaenda mbele, wanakuja wanachukua pesa zao, huku nyuma watu wananyutwa. Ndo awali nilivyokuwa msichana nakumbuka.
Yeah.
Nimeenda pale na buibui, ati ameshinda, ameshinda, sijashinda.
Kwa hivyo uliwahi saidia kuibia watu na hiyo mchezo?
Nilikuwa msichana, wakatuambia mkija tunawalipa sijui 200 200. Ndo hawa mwana au nini hawa nini peke yao.
Nani ashaijaribu hiyo mchezo Nairobi town? Ni JB.
Yeah. Walikuja wakapangisha pale kwetu, wakasema muje mnafanya hivi tunawapatia 200 200. Nilikuwa kwa kasichana. Ukienda hivi mbele wanakuja wanachukua pesa
Cancer wing.
Hata Mali Safi alisema alimdrive kwenda Aga Khan, akafika akajificha akadisappear. Mali Safi too knows a lot about Miss Kara.
Na si mbona aongei Mali Safi na yeye venye ni president ujifanya yeye ni hiyo aje aongee.
Unajua Mali Safi huogopaga macartels. Anajuaga macartels wanakuaga, acha I don't even know. Kwa nini by the way Mali Safi huogopaga macartels?
Chekesha, Malisafi mwenyewe ndio walking cartel. Habari zenu, habari zenu, habari
Patapotea ndio hiyo hiyo Faith.
Nilikuwa nataka kucheka.
zenu. Haki kweli nimelala we. Hey.
Ulikuwa unalala?
Nimelala, nafikiria nililala nikiwa kwa hiyo live.
Umesema Mali Safi ni cartel.
Malisafi ni cartel for sure. Ni cartel especially kwa historia ya Miss Kara.
You think he knows a lot?
Yeah. So that's why unaona hakutaka iongelelewe na alikuwa saa yote akifungua live hizi stories zikiwa anasema, "What I know Miss Kara, Miss nani is sick. She's sick."
Na ni kama alijua ako karibu kushikwa, akakataa kumsaidia, akamuuliza kwa nini unanitumia messages ukidelete?
But
Hiyo ndio ilikuwa argument. Mimi JB Mother Teresa nikajifanya Mother Teresa nikamchukua.
yes.
Nikamchukua nikamwambia kuja Miss Kara, niliona ukiongelesha vibaya sana. 400 ikatoka, zaidi ya 400. Nakwambia alitumiwa mpaka kesho yake. Watu walimuita hapa wanampatia do. Oh, jana nilikuwa kazini singeweza, leta namba.
Ndo nakwambia wale waliotuinsist hapa wakasema kuwa yuamjua huyu ako na shida sana, ndo wali insist ile siku ya kwanza mpaka siku ya pili tukaja mapema. Mwenyezi Mungu, we Miss Kara wewe.
Sasa Diana, sitaki kesi ya Miss Kara slide.
Haya, haina shida.
Hii energy nimeona uko nayo kwa kudeal na Rachel, nataka utugawie hii energy to deal na wanawake mpaka watupe answers na Miss Kara. Hii kesi isisaulike. Kuna mwanamke anaitwa Ngoja.
Ati umesema aje? Hebu sema kitu unasema tena. Nisikie umesema energy imefanya.
Energy yako iko top notch.
Eh?
Mimi sijaona energy kama hii yako. Like yani uko ready kudeal na Rachel proper.
Gani?
Tunataka hiyo energy tusambazie.
Mpaka mwisho. Rachel ni mpaka mwisho. There is no distraction. That is the target.
Hakuna kuchoka.
That is the target, and we have to talk about the way Miss Kara ako connected na Rachel, because that is why
Unaona issue ya Miss Kara inasahaulika.
Miss Kara's issue.
Tunipatie polisi huyo huo una report from here, because mimi nimeenda kureport, wananiambia mpaka investigation ifanyike, and this media station is doing the investigation, but I want to report my case from here. How do you normally?
What do you show? What you do, you take up a lawyer.
Oh, okay.
Yeah, and if you sent her money or supported her in any way, you give those things to the lawyer, and then the lawyer files a report on your behalf.
Okay.
That's what happens for obtaining money.
But I think, Diana, we can as well use people in Kenya.
Watu wenye wako kwa ground will help the case go faster.
Diana, Diana, from here, it will be expensive on your part.
Unaona? So, unajua hata kama itakuwa expensive, we need people on the ground ndio kufuatilia vitu, unaelewa?
Yeah.
We need a lawyer mwenye atasaidia wao watu wenye wataenda kuandika statement wenye wako kwa Kenya. Kama mtu alituma pesa akiwa Kenya, the lawyer guides them. Unaona, because hii sasa ni criminal.
Yeah, because maybe I'm with the media, and imagine even right now I'm chatting with the director, but now they depend on wanasema there has to be,
Wacha nikwambie, they also can't do, the media can't do anything unless there is a police report.
Exactly. That's what
So you have to get someone mwenye atareport Miss Kara kwa ground, unaelewa?
Na sasa si lawyer atakula pesa nyingi.
Sasa Kandi, kwa nini hiyo information and
We just maybe Lawyer itakuwa tu maybe 50K.
Ndio hii niko nayo if there is somebody, but unajua mimi najuanga watu wa TikTok vile wako, they don't help.
Na mbona Miss Kara alirudisha pesa ya Glado?
Ya Glado?
Because alijua alijua hii kitu inaenda mahali kina Glado ndio watatumika kwa ground.
Yes.
So hiyo story ya obtaining, kama amesharudisha pesa itakuwa hard na Glado, but still hata kama umerudisha pesa haita reduce the fact that you stole it. Unajua mwizi hata akiiba, hata akirudisha haimaanishi ati huwezi ukaitwa mwizi.
Yes.
You are still a thief. It doesn't change anything, guys.
I think she can be used. I wanted to say the same thing.
Yeah, she can still be used. But so unajua according to Miss Kara na akili yake hiyo ndogo, anafikiria because alirudisha pesa hakuna vile anaweza akashtakiwa.
Yeah.
Sasa kama arudisha JB, kama amerudisha pesa ya Glado, Miss Kara, si turudishie na yetu.
Yeah, because wananingoja nifike kwa ground ndio niende ni report, because me I'm going for defamation and obtaining with false pretense from 2024.
Yeah.
But they're saying right now
And you do realize that Miss Kara did not do any sessions at Aga Khan Hospital.
Yeah.
No session at all.
Not even one.
Achieng ndo nasema kama alirudisha pesa, si aturudishie na sisi zetu.
So unaona hakuwahi enda kufanya session hata moja.
So the problem is waiting for me to arrive because and then
Dana, tutaongea kwa inbox.
there will be a good intro to the story because now there isn't much drama we can work on.
Tutaongea kwa inbox because hii kelele yote ya Rachel Otuoma imeletwa na wizi wa Miss Kara.
Yeah,
Yeah.
Hakuna kitu ingine, and let me tell you the reason, unaona the reason why Rachel alilazimisha fight na Diana Ross because alikuwa anazima story ya Miss Kara.
No doubt.
Yeah. Na walidhani wakisema sijui Nyamlori, sijui I looked at her email for the organization watalizima, mimi nilicheka sana. So it has to be investigated and the media wants that OB. They want in before they start.
Yeah. We need to do something about it because
Unaona huyu mwanamke huyu anaitwa Ririnoni huyu. Huyu Ririnoni I think anaishi US if I'm not wrong.
What happened to her?
Huyu ndiye alikuwa frontline hapa kusema tusaidie Miss Kara.
Huh.
I think she's part of it.
Of course huwa wana work together, inakuanga group ya watu. Kuna mwenye anakuja anaanza kupush narrative and you believe it and you fall for it.
Yeah.
Do you know?
Yes. So,
Nimerealize kwa hii app kuna watu wenye hata wana go as far as what ndio watuibie, wanatuma pesa sa ile watu wanafanya mchango.
na kila siku Diana, huyu mwanamke anakuja anakaa hapa chini.
Umejua wanarudishiwanga pesa.
Anything hafanyi anything.
Unajua watu wanaibanga pesa hapa mpaka wamekubali kutuma pesa na wakutumie dan cent na wakutumie record eti wametuma na screenshot, but they know their money is going back.
Yeah.
Unajua siku ile nani Miskara alikuja kuongea, huyu ndiye alikuwa pale as a co-host peke yake akisoma documents. Na hakuna kitu alisoma, alikuwa anasema hizi ziko signed, sijui nini, yani she was there.
Ule mama mwenye alikaa kwa platform ya Miskara, Miskara akikuja kufanya explanation ya cancer, huyo mama naye ni mwizi.
Ndiye huyu Ririnoni.
That one is a thief.
Si nimemkola utakatoroka hapa.
That is a thief. Huyo ni mwizi.
Anakujaga anakuwa hapa chini.
Huyo hakuna story ingine. That one is just a thief, wanafanya kazi na yeye. Na guess what? Anakuanga huko pia kwa kinyongi, kinyongi mjane.
Yes.
Kama ujui, anakuanga wa kinyongi mjane permanently, anakuanga huko.
Tena kuna mahali nilimuona, sijui kani kwa Boscan, kuna mahali tena nilimuona. Alikuja hapa juu ya Miskara by the way. Hii ndio time amekuja. Kwanza alikuja akajiintroduce akasema sisi ni wale tumebarikiwa na pesa. Ai, nikaangalia level kwanza nikachoka. Juu kama umebarikiwa na pesa, unafaa hata akaunti yako inafaa ikuwe kama hizo pesa. I'm sorry.
Na kuna time zenye
Sisemi wa level ya chini hamna pesa, but huyu ni yule kierere.
tena ujue anavalishanga accent akitaka pia.
Oh.
Yeah. Ndio uone ni kama she's very polished and affluent. There's no way she'd been involved in anything bad.
Thank you. Alituma hata Lion kwa nani? Ah, yeah. Hapo ndio nilikuwa nataka kusema nilimuona mahali amepanda, ilikuwa ni kwa MP.
Huyo ni mwizi tu.
Yes.
Yeah. Yeah, and anyway, kusema ukweli, Meru Pretty alijaribu, aliingia kwa hii mchango because she was just doing a competition, unaelewa?
Competition hiyo tu ilikuwa competition.
Ye naye aliingia kwa hii mchango juu ya competition, alikuwa anataka visibility.
Yeah.
Yeye hakujua Miskara ni mwizi, kusema tu kweli.
Tena Lady Jacqueline alikuwa anampeleka mbio kwa in terms of nini? Lady Jack, unamjua huyo mwanamke? Hot Pepper anasema namjua.
Unajua nani, tuseme tu kweli, hata kama sisi ni wachambaji, sisi hatutaki kuwa wachambaji wa ujinga, wa uongo.
Wa uongo, yes.
We don't want to hate. The truth is Meru Pretty, yes.
Kama ukweli, Meru pia aliingia juu ya ajulikane platform.
Yeah, tulimchamba chamba tu tukasema alikuwa na njaa because tulikuwa tunataka kumuudhi ukweli, lakini kusema tu ukweli, Meru Pretty hakuwa anajua story ya Miskara kuwa mwizi. And you know what? She assumed that there's no way Miskara can come to steal with cancer.
That is the truth.
Umeelewa? And I know why.
Hata hakubother kuitisha makaratasi.
Unajua so many people, unajua most people, unajua kwa nini hakufanya hivyo? Do you know why? Because Meru Pretty ame deal na personal family na cancer. Umenisikia? So she didn't expect anybody kufanya kitu kama hiyo. In my opinion.
Yeah.
That is my opinion nikiona because
Lakini next time na yeye aende afanye nini, inaitangwa aje, pressure course.
hiyo ndio ilikuwa makosa yake ilikuwa ni kuto kufanya research na kuulizia makaratasi.
Juu as a doctor ama nurse we expected her to know these things. Sisi tunaweza sema tulichengwa juu hatujui medical terms.
Let me tell you something.
Kuitisha makaratasi.
In all honesty, she said that she did not see the paperwork. I can tell you, angeona hizo paperwork, I believe Meru Pretty angefanya hiyo mchango.
Kwa hivyo hakuona paperwork.
No, she even said, she said that she did not, alisema hakuona paperwork, hakutumiwa.
Kwani sisi tuliona, hata sisi hatukuona.
So unaona hata ile time tulikuwa tunamlima tunamchamba tukisema eti ni mjinga, we did it but we didn't know that she had not seen the paperwork. So juu vile nilirudi baadaye nikasikia akisema eti hakuona paperwork, ndio nika realize damn, she didn't even see the paperwork, unanielewa?
Yeah. Yeah.
So but now her only mistake was also not seeing the paperwork. As a person in the health profession,
Yeah, alikuwa anashindana na Lady J
And also telling Miss Kara asikutumie.
she should not, she should have asked for those paperwork. Angeulizia. Angeulizia because ninajua pali issue pali angeshtuka ni the last results zenye zinaonesha all organs ziko tu sawa.
na okay, yeah.
Unaona, yes. Na hata hiyo
Hata sisi wenye hatuna medical knowledge tulijua.
unajua tu ye, lakini tena mahali penye mimi pia alinishangaza hata na yeye mwenyewe Meru Pretty 18 sessions in one go 22,000.
Yeah. Kwa nini hakususpect yeye? Juu Kemia hakuona documents na Kemia akaniambia huyu msichana hana cancer, maybe ako na ugonjwa mwingine lakini si cancer.
So I don't know. Yeah.
There is no cancer patient who can take 18 sessions back to back. Si hata mimi nitaanguka.
Na bila hata kuangaliwa na oncologist, alafu hata hiyo sessions zenye umepatiwa lazima kukuwe na barua yenye imeonyesha unaenda 18 sessions. Jameni guys,
Lazima kukuwe na daktari mwenye amesema huyu anaenda for this thing, radiotherapy for 18 sessions. Lazima ikuwe because utapresent nini ukienda kufanya hiyo radiotherapy? Unaelewa? You have to give that paperwork to show that ndio huyu ndio amesema nini. It has to be on record ndio ijulikane uliambiwa unaenda radiotherapy for 18 sessions.
Imagine 22K daily, hata kama we utatoa wapi, back to back every day, yani
Unaona? So ati hatuelewi 411 4, so uende kwingine penye unaelewa kama uelewi.
ako kwa wrong platform.
You are in the wrong place, my dear. You better go look for places zenye unaelewa vitu.
Afu do you realize hiyo nini yote Miss Kara alituonyesha, hakuna pahali tuliona alifanyiwa chemo, hakuna pahali tuliona
Nilikuwa nakwambia that's a big thief. She's a big thief, unaona? And she did not just work on her own. And that is why umeona sahii amedisappear, hayuko kwa mtandao, amedeactivate kila kitu because
Yeah. Sasa huyu Ririnoni, ngoja kidogo, unajua sasa umedominate kuni kupeleka mjane legitimate teketeke.
Ah, tena.
So sahii na unampeleka, naona ni kama hata tukianza kumpelekesha mbio, cause we need answers. We are going for them, we are going for her because yeye kwanza specifically was here.
But do you know, Miss, wacha nikuambie, Miss Kara hakufanya kazi peke yake.
Yeye huyu Sasa ndio nakwambia na ujue huyu mpaka wakati alidisappear akarudi, wakati alirudi kuverify alimu up peke yake, alikuwa hapo juu peke yake akisema documents ziko legit.
Na Meru Priti alipanda hapo kwa hiyo live.
Saa hii ni venye nimemcall, ni venye nimemwona na nimemwambia na kuona hapa, mlikuwa mnafanya kazi pamoja Medisa.
Meru Priti alipanda kwa hiyo live siku ya kuverify.
Eh?
Did Meru Priti climb on Miss Kara's live?
Ne, no.
Hapana, walimalizana after mchango, hawajaonana, hawajakuwa pamoja.
Yeah, she already knew that. She knew, yeah, alijua the shit has hit the fan.
Lakini si alikuwa amemwambia asitupee nini accountability ya
Yeah.
Unajua kwa nini?
wana.
Do you know, wacheni niwaambie.
Juu ya chuki hiyo nayo ni chuki.
Do you know why she did that? It is because of hate.
Ah, ni chuki.
Alafu ilikuwa because tulikuwa tumemchamba ati ni mjinga.
Yeah.
That's why. So yeye alikuwa ana respond kwa sababu ya chuki. Itwa nini adui kilazimishi.
Ati?
Priti alikuwa anafanya uadui na sisi kwa Miss Kara kwa sababu ya ulazimishi, yaani ile uchuki tu ni alikuwa nayo na sisi initially.
Yeah.
Yeah.
Hao watu walikuwa pamoja jamani.
Tusemeni ukweli, kuna platforms hapa kwa hii TikTok zenye kwa sababu ya uadui wao wana encourage a lot of fraud hapa.
Yeah, true.
Hiyo ati umechukia JB, sasa kitu ikitokea kwa JB, you would rather have JB not say or put someone to account because you hate them. Unaona? And that hiyo kitu imeleta shida mingi sana hapa kwa hii platform, unaona? Na hiyo ndio ilifanya hata ule nani baba Mkufi akachangiwa pesa
After kuiba.
hata kuiba na watu wakajua kweli mtoto hayuko hajapatikana, akapewa pesa ati juu ni Diana Rose anamuexpose.
Yes.
Seriously guys, we need to be serious. Unaona?
Na ndiye akapata nguvu tena ya kunini ya kucall out watu kama kina Miss Kara. Mnajua Peter Kioi hafai kuongea kucall out mwizi yeyote.
Yeye hafai kuongea popote, yeye anafaa kunyamaza kabisa.
JB yule dem tukichangia last alipona. Nani huyo Shanaza? Si ndio tunasema mwizi?
Aki imagine hata story hizo story za machango nikisikia saa hii nasikia ni kama nini yangu mwili yangu vitu zina
Mimi nimepeana order D. Mtu anapanda hapa akianza kuleta shida, yani the moment anaanza hivi, mtu anapanda hapa either udaku ama therapy, unadropiwa na unablokiwa.
Nani mama mwingine hapa sijui alikuwa analia ama anafanya nini, nilicheka, niliona Facebook. Was it recently?
Alikuwa na du?
There was a woman trying to explain something and Diana said, wacha hata mimi niwashe nani video uone kama vile najua kufanya drama. I don't know, he wanted money for something, I think medical.
And there were two.
Huyo mwenye alikuja ati mtoto anafaa kufanyiwa reconstruction sijui. Guys, kumbukeni story ya reconstruction yenye ilikuwa urgent na 2 weeks. Imefanywa?
Yes.
Imefanywa. Madama, ndugu na madada.
Unajua ile ndio wizi ingine ya Lady J tulistop, you guys.
Eh? Yes, imefanywa.
Unajua ile wizi tulistop mpaka Lady J akaaibika, akampandisha kwake, akamwambia, "I want you to go to Aga Khan, to take the baby to Aga Khan for consultation on Friday."
Imefanywa.
Ndio hiyo story mnajua hapa TikTok kitu isipoongelelewa inakufa. Lady J anajua, ndio hiyo story imedai hivyo. Mnakumbuka ile ya nini? Ya mtu hiyo alikuwa anaenda kunini mwenye mlisema ana mapua?
Si ndio nakwambia vile waliambiwa agency ni 2 weeks, jameni, anafaa kufanyiwa 2 weeks. Ilifika wapi?
Zilishaisha.
Hiyo venye story ilikuwa urgent. Hiyo agency iliisha. Hiyo haraka walikuwa nayo ndiyo vile ilikuwa inafaa kuwa. Jacqueline naye ni mwizi, tusemeni tu kweli. Huyo naye amekubali ni mwizi na anafanya wizi bila uoga. Jacqueline is a fearless thief. Hiyo naye mjue tu, hata si nini tena, hana aibu hata akifanya hizo vitu zake. Nilisikia mahali ati alikuwa anasema ati hii story ya Diana Rose hata haina mboka, tunafaa kutafuta kitu ya kuizimisha. Ati hakuna hata coins, hakuna hata gifts, because for her everything is about money.
Amejaribu sana kuita nani mjane legit kwa court. Mjane legit naye haizi enda pale juu anajua anatumika. Oh, okay, obviously anakatazwa. Si unajua Uganda waliwani
Ai, saa hii tunakimbiza Undertaker, tunaita Kinyongi Undertaker, hiyo ndio jina yake.
ameteka. Koti ya Lady J unajua nikaa ilishaga.
Ile mbio tunakimbiza nayo Kinyongi, hata we ndio ukimhost hapa account tunakuangushia, ukae tu ukijua.
Niliona venye unajua nani alikuwa mpaka na DJ.
Ai. Eh, nani?
Evans unajua alikuwa mpaka na DJ. Evans amerant.
Hatutaki kujua amerant wapi?
Alikuwa na DJ, si alikuwa na rant. Mimi makosa yangu ni nini? Kwani mimi nimefanya
Makosa yako ni kukaa na mtu ambaye ametudhalilisha na akatudharau na tumemsupport. Period.
Mlifukuza akaunti yake.
Walimfukuza mpaka nani mjane akashuka, then Evans wageni wa Evans wote wakashuka juu walikuwa wanaogopea accounts.
Hivyo ndo vile tuna operate. Tukakimbia huko kwa Riri, Riri pia akazima comment na akaweka account private. Hivyo ndo vile iko. We are going to be operating like that. Ni mbio kila siku and we are not stopping. Hivyo anaitwa Kinyongi Undertaker.
Kinyongi Undertaker.
Na mkumbuke Undertaker ni mtu mwenye anatengeneza maiti na anabeba maiti saa ile watu wamekufa. Usisahau, kwa Kijaluo tunaita watu wa kutengeneza maiti otoyo.
Oh,
So kwa hivyo chagua jina yenye iko rahisi kwa mdomo yako.
oh, naonanga akaunti ingine Big Gift anaitwaga Motisha Notoyo.
Yeah, anatengenezanga mwili za watu wenye wamekufa.
Motisha.
Sasa hii Rachel Otoyo anafaa kunisaidia kutafuta maiti ya bwana yangu vile alivyosema, ndio maana tumempea hiyo jina.
Sasa unajua juu ya hii vita yako na Otoyo itakuwa very hard hilo jina linakaa kumfit though.
Tu?
Hii vita yako na Otoyo si ni kama hilo jina linaingiana ya hii vita yake.
Eh.
Bibi usiseme ondoyo.
Otoyo.
Piga
Kuna hii account naonanga Ondoyo, najua ni nini. Tulishafunzwa kijaka hapa yote ile chafu. Hii ndio Ondoyo. Hii nini ya nani? Hii vita yako na Otoyo. Unaona ni kama sita distract kabla tuanze kushughulikia Miskara.
Kwani koma vita tunapiga post na tunafungua. Vita yangu na Otoyo ni vita yenye itaendelea mpaka nikuwe 90 years old. Unaona ile siku niko pale niko karibu kukufa, meno zangu zote zimeanguka, ninadungwa mashindano za hospice. Wakitaka kuniwekea nini Lorazepam, nawaambia I need to talk about Otoyo Kinyongi master first.
Yeah.
Naona mchamba nikiwa hata huko kwa nursing home. Bas, alafu ndio tunaendelea. Guys, hii hautamaliza, hii itaendelea for life. Hii vita haiishi, so itakuwa for life. So Kama unataka tupost, kwa sababu sisi ni watu wa bipolar, tutapost tukunywe madawa, tufuatilie Miss Kara, ndio tutafungua tena. Na time, unajua mazishi official ya Otuoma ni 28, kwa hivyo tuko na time between sahi na 28. Kuna vitu mingi tunaweza fanya. Tunafaa kuomba.
Hapana, sisema aje mkomeshe. Mi leo sijamsikiza.
Kana Mumbwa na ujue hatuna kazi Abundance. Unajua hii vita ya nani, hii story
Bado si hatujui, mi sijamuona.
hii story ya Otoyo imepatia Abundance nafasi ya kurudi kutoka from viewer sita. Unajua Abundance alikuwa akiingia live ako hapo na punda zake wawili, watoto wake na bwana wake akitap tap screen. Punda alikuwa hapo, unajua sasa, unajua vile hii story ya Otoyo imekuja, imemsaidia at least she has moved a little bit. Amepata viewership kidogo, she's back. You know, she's back at least. Otherwise, Abundance for a long time alikuwa na tap tap screen na punda zake na mume wake na watoto. Hiyo tu, hakuna kitu ingine.
Walikuwa wanamsaidia kutap.
Ehe.
Kurudi, after kurudi, you know she took a break.
We all know why.
Yeah, hiyo nayo niliambiwaga kabisa.
Naitwa Mrs. Mapunda.
Mwenye anaita watoto wangu bastards.
Achana na huyo, huyo amekusahau huyo.
Na wewe mwenyewe huyo bwanaka akiamua kukutoa hapo wako wanakuwa bastard.
Huyo achana na yeye. Huyo anakuanga duty kutoka.
My friend, mimi nilikaa kwa ndoa for 9 years. Tena si ile kamuistei ndoa ya kunitoa kwa mamangu. 9 years. Hata sikukaa kwa soko tena. Tena nikachukuliwa immediately. Unasikia?
Kwa hot cake for the man.
Mimi nakuwa wacha venye Diana alisema napenda kuolewa. Diana, mimi sikujua kama naweza olewa after kutoka kwa ndoa yangu ya kwanza. Na mimi sikukuamia ati nivunjwe mkono kama wewe nikae. Mimi nilitoka. Tena mimi ukiniweka kofi na kuweka teke, hiyo ndio maisha ilikuwa. Ati mimi unipige, nimenyamaza. Ah. Yani I chose to walk out.
And there's power in that.
Nikajua the only thing tunashare ni watoto peke yake.
There's a lot of power in that. A lot of women are not able to do that. What do I do?
Diana nili walk out akiwa Sudan. Bwanangu alikuwa anaishi Sudan. Nilitoka mpaka akaanza kusema ni wababa wamenihamisha, kaniwekea marafiki zangu wanichunge. Eh? Na nika make sure nimehamia kwa gated community mahali haizi pita kwa gate. Juu nilikuwa naogopa akikuja atanivunja.
What? Oh my God, I'm sorry.
Yeah, yani like hivyo, yani nilitoka. Unajua kuna unajiuliza like is this really what you want? 'Cause I tried
And you, unajua ina take a lot of strength for anyone to do that. Wanawake wengi wanashindwa.
wacha nikuambie Diana, mimi nilitokaga nikirudi several times.
So many times alafu utoke.
Nilitokaga nikirudi. Siku ile nilirudi, nilitoka kabisa. Hakukuwa na any provocation. I just got tired and said like this is not the life nataka.
Yeah, and nobody influenced you.
Yes, that is why mtu akitoka kama history ya nani ya Karangu. Mnakumbuka what I used to say?
Hata nilisemanga mwanamke mwenye amechoka na bwanake.
Nilishiki nikiwaambia watarudiana. 'Cause nilirealize hiyo time ingine nikitoka ni brother kuja, sijui nini, toka kuja, you know? Eh?
Triza naye sahii anapata
Sistangu kuja. So I was like unajua kukiwa na influence kama mmekosana na mpenzi wako alafu kuna outside influence, my dear, you will go back. Utakaa tena. Actually hata mkianza kuongea unaona wale wengine ndio walikuchochea utoke.
Hata unakuja kusema usiku mkiwa kwa kitanda na huyo mwanaume anakupiga. Unajua
Unaona ni wale wengine, ni kama unamgonganisha na watu wenu tena.
ha? Yeah, unajua Diana ndiye aliniambia nitoke kwa hii marriage.
Hey, unajua bradhangu alisikia vibaya ati tulipigana. We.
Unagonganisha watu mpaka mama yako mpaka wazazi wako unawakosea heshima because unaenda unawagonganisha.
Hii ilifikanga mahali hiyo time my brother hakuwa ameoa, nilirudi tu hivi akaanza kuambia brother oa kwanza ujue kukaa na mwanamke. Hiyo kama si mimi nilikuwa na nini na wakosanisha na brother yangu ilikuwa ni nani? Ilikuwa ni nani?
Imagine.
JB, Kuna mtu anataka umfuate.
Na sasa bradhangu wakati alioa, bradhangu si mtu anaweza inulia bibi yake mkono hivi, hawezi.
JB du und ich anataka umfuate.
Huyo ni nani?
I think atamwambia tumelion.
Hawa maybe ni hawa nini, maybe ni hata Mjeru. Okay, ich hab dir folgen. Gefol eh? Inaitwaje folgen past tense ni
Gefolgend.
gefol, yeah, hiyo. So nika nini, ukitoka, acheni niwaambie, marriage yenye iko na issues alafu iko na outside gefolgt. Marriage yenye ukitoka ishabedich gefolgt, yeah. Marriage yenye iko na issues and then iko na outside influence, trust me you will go back. Yenye unakaga hivi una make sober decision, hiyo unaendaga ka umeenda, uangalii nyuma. That is how it goes. That is how it goes. That is how it goes. So ndio tulikuwa tunaongea hapo maneno ya nani ya huyo Abundance huyu. Mi unajua ukinitoka hata sitakagi kukaribia hata peji yake. Leo sija nini, leo sijamkaribia.
Mi imagine this time ndio nimesikiza Abundance. Mimi like not ati kwenda kwa page but through zooming. Mimi I never pay attention to Abundance at all. Never. At all. Si paying attention kwa Abundance amani. Mtaratara sasa.
Sasa mtaratara.
Uko busy.
Poa sana, niko fit.
Mtaratara, nimesikia you are the new Nzovu Nzovu in town.
Ni
Nakwambia huyu ameamua kukua zobu zobu.
si ukunywe chai alafu kuja WhatsApp.
Oh, okay.
Eh.
Aya, niko WhatsApp hata sahi.
Hebu mimi sikuji WhatsApp, mi nitumie jet basi. Mi sikuji WhatsApp, WhatsApp yako.
Koma, koma, mimi niko WhatsApp tayari na ile namba yangu.
Tena naenda kutafuta pesa.
Amekuwa zobuzobu wapi jamani?
Mimi hata nataka money gun. Kesho utasikia tumeanikwa tunaomba we.
Oh, sawa sawa, kwaherini.
Okay, take care.
Take care, we'll talk. Eh, kweli nini?
Na sasa wewe di hii story ya Big Daddy na Mama Lydia.
Leo. When you stand for something,
What is Lucy? Nani? Semi hemi quiver. What is lustig? What is funny?
ona.
Hmm?
Ukiamua kusimama na mtu kwa sababu amekukujia juu ya shida, unasimama na mtu.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.